Ukimwaga damu isiyo na hatia, damu hiyo itazungumza mbele za Mungu na Mungu atasikia sauti ya damu. Ndiyo maana Mungu akamwambia Kain, iko wapi? Nasikia sauti ya damu ya nduguyo inanililia. Vile vile Mungu amesema katika neno lake, mtu anapomwaga kafara akachinja ng'ombe au akachinja mtu, ile damu inayotoka inaanza kuzungumza. Inazungumza kinyume na mtu au inazungumza kwa ajili ya mtu. Damu ina sauti, damu inaweza kulia, damu ni uhai. Na ndiyo maana damu inapomwagika chini, ile damu ina sauti na damu ina uwezo wa kuzungumza, inalia. Sasa ndiyo maana mimi simtaki mtu anayesema Tanzania ni nchi maskini, maskini, maskini mwenyewe kwa jina la Yesu. Itakuwaje maskini nchi yenye resources kama hizi? Mimi nimekuwa Antwerp kule kule Ubelgiji, hawana jiwe hata moja, wanauza dhahabu mtaani. Nimekuwa Stockholm kule Switzerland, Sweden, wanatengeneza maskani na hawana chuma, chuma inatoka Australia. Nimekuwa Denmark, Denmark hawana madini, wanauza services. Yaani service za train, service za mabasi, service za meli zinafanya Denmark iwe tajiri, inatusaidia sisi. Alafu wewe uniambie sisi ni matajiri, tuna madini ya kutosha, tuna mito ya kutosha, tuna mapori ya kutosha, tuna mbuga za wanyama 13 na zaidi. Uniambie wewe maskini, ondoka zako. Sitaki uniambie kabisa hata siku moja, na ukome kusema sisi ni maskini kwa jina la Yesu. Sisi sio maskini. Isipokuwa akili yetu ndio ina matatizo. Mwambie mwenzako akili yako imelogwa. Ni kwa nini vitu vingine vipo kama vilivyo leo vinaendelea kuwepo na mtu hawezi kusema? Kuna kafara huwa zinamwagwa za kuwafanya watu wanyamaze. Wanainama chini, wana maswali moyoni lakini hawawezi wakasema. Hawakubaliani lakini hawawezi wakasema, wamenyamaza kwa kutumia kafara. Pengine watu wengi wanawaza hivi, wanawaza ulimwengu tulio nao leo ni secular. Ulimwengu ulio nao sio secular. Ulimwengu ulio nao ni matokeo ya ulimwengu wa roho unayoishi. Kuna ulimwengu wa aina mbili, two world. Ulimwengu wa aina ya kwanza ni ulimwengu wa mwili, physical world. Ulimwengu wa mwili ndio huo una world systems, una economic systems, una military systems, una medical systems, una insurance systems, una religious systems, una systems za dunia hizi tunazoziona zinafanya ulimwengu, au kwa Wagiriki wanaitwa cosmos au cosmology. Lakini nyuma yake kuna ulimwengu mwingine usioonekana unaitwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio unazaa ulimwengu wa mwili. Matukio yanaanzia rohoni kwanza, alafu yanatokea mwilini. Kwa maneno mengine, mwilini au physical au ulimwengu wa kimwili ni monitor ya kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ukiitoa CPU, monitor itashindwa kuonyesha nini kinaendelea. Lakini watu wanapoiona CPU monitor, wanawaza monitor ndio inazalisha image. Lakini image zinatoka kwenye CPU zinatuma kwenye monitor. Ndivyo ulivyo ulimwengu wa mwili. Unapoona watu wamejaa hofu, mashaka, wasiwasi, umaskini, taabu, hiyo taabu inaanzia rohoni alafu inatokea mwilini. Kwa hiyo mwilini ni manifestations of what is going on in the spiritual. Unless you solve in the spiritual, you cannot solve in the flesh. Unless you undo in the spiritual, you cannot have the results in the flesh. I am here today in the name of Jesus. I am not standing of my own. I am standing in the name of Jesus to destroy powers controlling our nations and our lives in the spiritual realm. And you will see the manifestation in the physical realm in Jesus' mighty name. If you like it, say amen. Biblia inasema hivi, usile nyama pamoja na uhai wake, yaani damu. Damu ya mtu ni uhai wa mtu. Damu ya mnyama ni uhai wa mnyama. Na ndiyo maana damu, uhai wa mtu uko ndani ya damu yake. Damu inapomwagika, damu hiyo ina uwezo wa kuzungumza, ina uwezo wa kusema. Utaona kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4, utamwona Mungu anaongea na Kain. Anamwambia Kain, yuko wapi Habili ndugu yako? Nimesikia sauti ya damu ya ndugu yako ikinililia kutoka katika ardhi. Unaona sauti ya damu. Sauti ya damu. Damu ina sauti. Damu inaweza kulia. Damu ni uhai. Na ndiyo maana damu inapomwagika chini, ile damu ina sauti na damu ina uwezo wa kuzungumza, inalia. Sasa ukimwaga damu isiyo na hatia, damu hiyo itazungumza mbele za Mungu na Mungu atasikia sauti ya damu. Ndiyo maana Mungu akamwambia Kain, iko wapi? Nasikia sauti ya damu ya nduguyo inanililia. Vile vile Mungu amesema katika neno lake, mtu anapomwaga kafara akachinja ng'ombe Au akachinja mtu, ile damu inayotoka inaanza kuzungumza. Inazungumza kinyume na mtu au inazungumza kwa ajili ya mtu. Watu wanatoa kafara kwa sababu ya kulinda mamlaka zao. Kulinda mamlaka zao. Hii ndiyo ile kafara ya Yeriko. Mtu ana mamlaka yake, kampuni lake. Anahisi kwamba kampuni hili itashindwa kwenye ushindani, anatoa kafara ili msimguse. Mtu ana cheo chake, anaona cheo changu hiki bwana, kuna watu wanasogelea, anatoa kafara. Mtu ana duka lake, anatoa kafara wengine wote walale. Kafara ya kulinda himaya yake. Mwisho, kafara ya kupata ushindi. Kafara ya kupata ushindi. Kumbuka ile damu ya Habili ilipomwagwa, ilipoanza kuzungumza, Mungu akasikia. Kwa nini? Ni damu ya mwanae, akasikia. Na aliposikia akamwambia Kaini, kuanzia leo umelaniwa. Ile damu ikamfanya Mungu asikie. Waganga wa kienyeji wanapomwaga damu na wachawi, inamfanya Mungu wa dunia hii asikie. Mungu wa dunia hii ndio huyo huyo anaitwa Lucifer au Ibilisi. Ukiangalia Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 4, imeandikwa hivi, ambamo ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao. Shetani anaitwa Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo mtu anapomwaga damu, anapochinja mnyama au ng'ombe au mbuzi, damu ikimwagika, ile damu inaanza kuzungumza. Sikiza kidogo kwa mfano. Kuna mtu amemwaga damu, hakupendi. Duniani hapa wasiokupenda wapo, hata kama ufanyeje. You must know one principle. Unapokuwa sana kwenye jambo lolote, unatengeneza maadui wengi sana na marafiki wengi sana. Paka Mungu ana maadui. Paka Yesu alikuwa na maadui. Hakuna mtu asiyekuwa na adui. Sasa watu wengi wanaweza kumshambulia mtu kwa sababu mbalimbali, ama kwa sababu ya tishio. Unapozuka wewe wanaanza kusikia tishio. Yaani kule kuinuka kwako, the arise of your time, kuinuka kwako kunaleta tishio kwa wengine, wanaogopa. Kwa sababu wewe unainuka, wengine wanaogopa. Wanapoona tishio wanaenda kwa mganga wa kienyeji. Tishio sio lazima liwe la utawala. Wewe unaonekana kwenye mtaa unang'aa kuliko wengine. Unaonekana kazini unapendeza kuliko wengine. Performance yako ya kazini it is more better, ni nzuri kuliko ya wengine. Unaingia ofisini, yule ana kadiploma ka zamani ka ng'ombe, anaanza kupata wasiwasi. Anaenda kwa mganga wa kienyeji. Anamwaga damu. Bwana, huyu jamaa achanganyikiwe. Huyu jamaa awe kichaa. Huyu jamaa akiingia ofisini haoni karatasi. Huyu jamaa awe mlevi. Unashangaa, yani kiu ya ulevi haiishi. Unalewa Jumatatu mpaka Jumatano mpaka Ijumaa unalewa. Halafu nawaza, jamani, tabia hii nimeshindwa jamani, nitafanyaje? Kuna damu inazungumza njia panda, awe mlevi, awe kichaa, awe mwenda wazimu, achanganyikiwe, awe na magonjwa, asiolewe, uso wake uharibike. Damu hiyo huwezi kuishinda kwa ishara ya msalaba, huwezi kuishinda. Lazima, kwa sababu damu inazungumza, lazima ipatikane damu nyingine tena ya kuzungumza kinyume na hiyo damu iliyomwagwa. Na damu hiyo ndiyo damu ya Yesu Kristo. Ndiyo maana Yesu alimwaga damu msalabani ili damu yake izungumze kinyume na damu za mabeberu, damu za mafahali, damu za mbuzi, damu za wanadamu. Ninaamuru damu inenayo mema, damu ya Yesu Kristo izungumze juu ya biashara yako. Utafanikiwa tena, utasafiri tena, utainuka tena kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Wachawi hawataki kuzungumzia hili. Yeyote unayemwona anamchukia mchungaji Gwajima ni mchawi. Narudia tena, yeyote, kwa sababu mimi ndio haya huwa naongelea. Unasikia ukiongea kafara ananuna, anakunja ndita kabisa, kumbe amemwaga damu. Eti sisi tutulie tusiongee, kumbe amemwaga damu. Eti tunyamaze, na sisi tunachomoka kwa damu ya mwanakondoo, tunasema hayanihusu hayo, tutazungumza sisi kwa jina la Yesu.